Mkuu wa Wilaya ya Iringa Mheshimiwa Kheri James amewataka wananchi wa wilaya ya Iringa kujitokeza kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura ili kuwa na sifa za kupiga kura ifikapo uchaguzi mkuu 2025. Mheshimiwa Kheri James ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari leo ofisini kwake, huku akisisitiza viongozi wa dini, viongozi wa siasa, viongozi wa kimila pamoja na viongozi wa umma kuwahamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi ili kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura katika vituo vya kujiandikisha.
Ndugu wananchi wenzangu wa wilaya ya Iringa, naomba nichukue fursa hii kuwakaribisheni sana katika ofisi yetu ya mkoa wa wilaya ya Iringa. Lengo na dhamira ni kuzungumza nanyi kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu wilaya yetu ili kila mmoja awe na taarifa za kutosha na imwezeshe kuweza kushiriki kikamilifu katika yale ambayo yanamhusu na yale ambayo hayamhusu, basi awe na taarifa za kutosha juu ya mwenendo wa mambo husika. Naomba nichukue fursa hii kuwataarifu kwamba tarehe 27 ya Desemba, kwa maana ya kesho, tutaanza zoezi rasmi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura ndani ya mkoa wetu wa Iringa na wilaya ya Iringa ikiwa ni sehemu ya mkoa wa Iringa. Zoezi hili litafanyika kuanzia tarehe 27 Desemba mpaka tarehe 2 Januari. Na zoezi hili kimsingi linasimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na tayari makarani na wasimamizi wa zoezi hili wamepangwa katika wilaya yetu kwa ajili ya kuhakikisha zoezi hili linafanyika. Naomba nichukue fursa hii kuwataarifu wananchi wenzangu kwamba zoezi hili litafanyika siku ya kesho tarehe 27 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni, na litafanyika katika mitaa yote ya wilaya ya Iringa kwa maana ya manispaa ya Iringa na halmashauri ya wilaya ya Iringa katika vijiji vyote. Walengwa hasa katika zoezi hili la uboreshaji wa taarifa watakuwa ni wananchi wote ambao kufikia mwakani kwenye muda wa uchaguzi watakuwa wametimiza umri wa miaka 18. Kwa maana ya kwamba mtu yoyote ambaye umri wake wa sasa unamuonesha kwamba kufikia Oktoba mwakani atakuwa amefikisha umri wa miaka 18, atakuwa na ruhusa ya kwenda kuandikishwa ili apate uhalali wa kupiga kura mwakani. Lakini pia zoezi hili litaruhusu wananchi wote ambao wamehama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, watapata fursa ya kwenda kuboresha taarifa zao kwa maana ya kuzihamisha kwenda kwenye maeneo waliohamia sasa. Lakini pia itakuwa ni fursa kwa wananchi wote ambao wamepoteza kadi zao za kupigia kura. Wale wote ambao wamepoteza kadi zao watakuwa na fursa ya kwenda kujiandikisha upya ili wapate kadi hizo. Lakini pia kutakuwa ni fursa ya kurekebisha taarifa. Yawezekana taarifa zako za kitambulisho ulichonacho sasa cha kupigia kura hazisomani na taarifa zako za NIDA. Tume ya Taifa inakupa fursa ya kwenda kuboresha taarifa zako ili ziweze kusomana na uwe na kitambulisho ambacho kinasomana na kitambulisho na vitambulisho vyako vingine ikiwemo kitambulisho cha NIDA. Lakini pia itakuwa ni fursa ya kuwaondoa kwenye orodha wale wote ambao wamepoteza sifa kwa mujibu wa sheria ya uandikishaji. Na hili ni kundi la wale ambao Mungu ameshawachukua, kwa maana waliotangulia mbele ya haki, wale waliofungwa vifungo ambavyo vinaondolea haki ya kupiga kura. Lakini pia itakuwa ni fursa ya kuwaondoa kwenye orodha wale wote ambao wamepata changamoto za akili. Kwa hiyo ndugu, jamaa, marafiki na viongozi katika mitaa yetu watakuwa na fursa ya kuisaidia tume kwenda kuainisha ni kina nani sasa wamepoteza sifa katika maeneo yale, wanatakiwa waondolewe kwenye orodha ili wasisomeke tena kama wapiga kura katika maeneo hayo. Ndugu wananchi wenzangu, ndugu viongozi na watumishi, naomba sasa nichukue fursa hii kuwaomba viongozi wa dini, kuwaomba viongozi wa mila, viongozi wa vyama vya siasa, watumishi na viongozi wa umma tuliopo, na kila mwananchi anayenisikiliza kupitia vyombo vya habari hapa ndani ya wilaya yetu ya Iringa na maeneo yote, kwamba tukawahamasishe wananchi na tuhakikishe kila mwananchi ambaye ametajwa kuwa ni miongoni mwa kundi linalohitaji kuboresha, tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi katika maeneo yetu. Naomba niwahakikishieni usalama wa kutosha katika maeneo yote ambayo zoezi litakwenda kufanyika, lakini pia kwa niaba ya tume tuwatakie kila laheri wananchi wote ambao watatumia fursa hii kwa ajili ya kuboresha taarifa hizi. Baada ya maelezo hayo, sisi wana Iringa tuko tayari kwa ajili ya zoezi kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 2 ya Januari, na ni imani yangu itakuwa ni fursa tosha ya kujipanga kuitumia haki ya kujiandikisha ili mwakani tunapokwenda kupiga kura ya rais, mbunge na diwani, kila mwananchi awe tayari anayo sifa ya kupiga kura kwa sababu ameandikishwa. Asanteni sana.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa wilaya ya Iringa wanaeleza umuhimu wa kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura.
Kwa jina anaitwa Alphonse Mwadale Mwacha, ni mkazi wa Zizi, kata ya Zizi. Mimi niko tayari kwa hilo zoezi na muda wote mimi nitaenda kujiandikisha tu likianzishwa. Yaani ni muhimu sana kwa wananchi kwa sababu kama hujajiandikisha ina maana kwamba unapoteza haki yako ya kupiga kura, ya kumchagua kiongozi unayemwona anakufaa.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Aldo Mdindile, ni mkazi wa kata ya Kwakilosa, Iringa Manispaa. Kama kijana mimi nimejiandaa vizuri. Kwanza ni haki yangu kwanza kujiandikisha. Vijana nawaomba waamke, sio tunalalamika kila siku kiongozi huyu sio amefanyaje amefanyaje, bila kwenda kuamka mwenyewe.
Hakuna mtu atakuja kuamsha. Kwa hiyo nikiamka mimi, hata ninapopiga kelele nasema kiongozi hajanisaidia, najua kabisa niliumia kwenye kula yangu, lakini hujaenda kupiga kula, hujajiandikisha, unaenda kulalamika kitu gani? Kwa tunavyolalamika tuwe tumejiandaa. Na waamuru vijana wangu wa Iringa manispaa tuamke, twende tukajiandikishe. Ni haki yangu kama Mtanzania.